Tarehe 14 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga atakuwa kule nchini Kenya kwa ajili ya pambano lake. Sasa leo nimefanya mazungumzo na meneja wake na dhumuni la kufanya mazungumzo naye ni kujua maandalizi ya Karim Mandonga, lakini kuelekea katika pambano hilo kuna taarifa nyingine kwamba bondia huyo amebadilishiwa mpinzani.
Ya naitwa Mocha kaka wa Tanzania almaarufu kwa jina Alidi Mtinge au meneja wa Mandonga. Safari Kenya ipo, tunatarajia kuondoka kwenye tarehe 9, tarehe 10 tumepanga, sababu fighting itakuwa ni tarehe 14 kwa ajili ya kuizoea hali ya hewa na kila kitu.
Na taarifa za kubadilishiwa mpinzani zikoje?
Unajua zile ni fight wao wameandaa kule, tumeona sisi kwa sababu tulishajipanga kamili. Unajua mchezo wa ngumi hauhitaji kujiandaa mtu alivyo muda wote uwe attention kwa mapambano. Kwa hiyo sisi wangebadilisha, wangemwacha yule yule kipigo kiko pale pale.
Okay. Na taarifa zilizopo pia baada ya pambano hilo atakuwa na pambano lingine kule visiwani Zanzibar. Pia hebu wadhibitishie wasikilizaji wa Kiss FM juu ya taarifa hizi.
La Zanzibar sijalipa uthibitisho kwa sababu mkataba wake hatujasaini bado na bado halijakuwa official. Management tupu imekaa, tulizungumzia hilo jambo lakini sio tukamilisha vigezo vyetu tunavyovihitaji hawajafanya. Kwa hiyo siwezi kulisema lipo au litakuwepo, lakini hilo la Kenya na watu kwa sababu tushasaini.
Na yote kwa yote kuelekea katika pambano hilo la Kenya, mnawaahidi nini wa Tanzania? Manake washazoea Mandonga ni sasa hivi anakuja na staili nyingine. Na sasa hivi anakuja na staili ipi? Hebu waambie wasikilizaji pia.
Unajua sisi tumekuja kuongeza ladha kwenye ngumi kwa sababu hii ngumi mpya ambayo inaenda kutumika Kenya hii inaitwa subunyo. Subunyo siwezi kuielezea sana kwa sababu nataka kishafanya maajabu, tukirudi tutawafafanulia nini maana ya subunyo, lakini ni ngumi ya hatari imetokea kwenye mkonganyiko wa mabomu. Kwa hiyo hii subunyo inaenda kutumika Kenya, na tunaamini kwa sababu Mandonga alivyoanza ilikuwa kama comedy, ila sasa mmeona anawachapa watu mijeredi, na tunahakikisha, tunaamini lazima tuitendee nchi haki, ushindi upo vile vile, na tunatarajia siku mbili hizi kwenda Morogoro kwa ajili ya kuchukua bendera na kwenda kupeperusha Kenya. Kwa ushindi ni upo, na tunahakikishia Tanzania watapata mazuri zaidi, sababu Mandonga sasa amebadilika, anafanya mazoezi, anakula vizuri, analala kwa wakati.
Ni meneja wa bondia Karim Mandonga ambao siku ya tarehe 14 mwezi huu atakuwa na pambano kule nchini Kenya, na yeye mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweka tangazo la pambano hilo na kuandika attention Kenya, Nairobi, Kisumu, Mombasa, akizitagi ama akiweka hashtag za maneno hayo. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na pambano hilo kwa Karim Mandonga au Karim H Saidi, ambapo kuelekea katika pambano hilo anakwenda na kumbukumbu nzuri mara baada ya kufanya vizuri katika pambano lake lililofanyika kule mkoani Arusha dhidi ya bondia Alibaba Tarimo. Sasa kuelekea katika pambano hilo na kile ambacho bondia Karim Mandonga au Karim H Saidi amekiandika, watu mbalimbali wametoa maoni yao. Namuona hapa Seinka, yeye anasema Wakenya tunakupenda, bati utachapwa kama burukenge, ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba pelesu pelesu tunapiga mtu kama ngoma, ameandika na kuweka hashtag ya ngoma. Anaitwa Kaka E Official katika ukurasa wa Instagram wa bondia Karim Mandonga. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Njoo na jeneza, sisi hatuna utani, tutakuua. Anaitwa Baka Aristote, anajiita hivyo. Tatizo huna mazoezi ya kutosha na skills mpya, unapigana stance ya Tyson kizamani, unakalili kupiga kichwa tu. Sijaona mbavu change chembe kidevu, huku ukisahau gadi kuweka, jilekebishe, utakuja kupigwa uzimie. Penda kujifunza kila siku, siku hizi ufundi upo YouTube, ingia huko upate ujuzi, ukifanyie mazoezi utakuja kunishukuru. Ameandika hivyo, anaitwa Hangia Junior akimwandikia bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga. Sugunyo akiweka official D Way anajiita hivyo, akiweka ujumbe huo. Dada Deki bonge la mechi anaitwa Ram Saidi anajiita hivyo. Mandonga kuja na ngumi ya kigeni anaandika hivyo, anajiita Kim Daji. Kuja na ngumi ya kigeni huku Kenya hata nyoroshwa mzee, anasema utanyoroshwa, Kiswahili cha Kikenya huku. Mandonga kujia ngumi ya kigeni huku Kenya utanyoroshwa mzee, akiweka na vialama vya kucheka, anajiita Kim Daniel. Nikosee nichekwe Tim Mandonga, anasema anajiita Joseph Muleme huyo. Karibu sana nyumbani kaka Mandonga, Anaitwa Darin Sinfletcher akijiita hivyo. Watanzania tumzike huku au mtakujia mwili. Anaitwa Salim Pesa anajiita hivyo. Utapigwa kama ngoma na ndio utakuwa mwisho wa kelele zako. Anajiita Injinia Samata huyu. Kaka na huku tena, anaitwa Rosi Kazungu huyu. Itakuwa raundi ngapi mtu kazi? Anamuuliza hivyo Karim Mandonga. Huku utapigwa kama ngoma ya jeshi la ukovu. Anajiita MC Ereki. Mwingine aliyomwandikia Karim Mandonga anasema anajiita Mziro 10. Ukimuona kama Tyson au Evander vile, kumbe kama mimi tu. Anaweka na vialama vya kucheka. Mwingine Kenya hawana utani watakuua. Anaitwa Chief Sangalao, anajiita hivyo. Bryson ndo ile anasema tunakutegemea mzee, usikubali kupigwa. Wakenya wanakula kabichi mingi na haragwe. Sekunyo ama Sikunyo iwausu, anaandika hivyo. Kiz Monata anasema dua kaka, Mungu atajalia maajabu yatafanyika Kenya. Huko Kenya twaua au twafa. Anaitwa Basic Codis. Mwingine anasema kwamba tembeza hiyo ngumi ya Ukraine baba hadi washangae. Anaitwa Narhaule huyu. Huku ni Kenya tutakuua. Anaitwa Wasafi ni boy. Natumai ile njia ya msituni uliokuja nayo unaifahamu. Anaitwa Vosti, anaitwa hivyo. Mwingine akitoa ujumbe wake hapa kuhusiana na pambano hili la Karim Mandonga, Official Mabuti anasema kwamba dua nyingi sana kaka, tunakuombea. Na Star Cruiser anasema kwamba lazima apigwe kama ngoma. Sawa, watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Morogoro waandae kabuli mapema, anaandika Waziri Murithi huyu. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Nikwambie tu bondia Karim H Said au Karim Mandonga ana rekodi ya kupambana mapambano kadha kadha. Kumbuka mapambano yaliyoorodheshwa katika mtandao huu wa BoxRec ni mapambano 7 tu, na katika mapambano hayo nikutajia chapuchapu alipambana na Benki Mwakalebela ambapo Karim Mandonga alipigwa kwa KO ya raundi ya 3 katika pambano lilikuwa na raundi 4, pambano lilifanyika mwaka 2015. Pambano lingine ni lile lililopigana na bondia Magambo Christopher, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambapo bondia Karim Mandonga pia alipigwa katika KO ya raundi ya kwanza dhidi ya raundi 6 za pambano hilo. Kumbuka hivi karibuni alicheza na bondia Saidi Mbelwa na alifanikiwa kufanya vizuri Karim Mandonga katika pambano lilikuwa na raundi 6 ambapo alishinda katika pambano hilo, ilikuwa ni tarehe 25 mwaka 2022. Alibaba Tarimo pia alipigwa na Karim Mandonga. Kumbuka anakwenda kupambana na Denzel Onyango kutoka Kenya katika pambano lilofanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Siku chache kutoka sasa ndilo atapambana pambano hili. Lakini pia Karim H Said au Karim Mandonga ana pambano lingine tarehe 27 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2023 atacheza na bondia Nasoro Abdalla. Na kuhusiana na pambano hili ndio lile ambalo nimemuuliza hapo meneja wake kwamba ndilo pambano litalofanyika huko visiwani Zanzibar, manake limeorodheshwa hapa na mtandao huu wa BoxRec. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Boomplay, bila kusahau YouTube channel yetu ya 1news Tz. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Ya 1 News.